Mheshimiwa Spika, kwanza naomba bunge lako tukufu lifahamu kwamba hakuna zao lingine lolote Tanzania lina export levy. Naomba hili lieleweke vizuri, kwa sababu inaonekana kama kuna misinformation ambayo inasambaa ili ionekane kwamba watu wa korosho wanahitaji special treatment. Mheshimiwa Spika, sasa hivi nimetoka kusoma kwenye tovuti ya TRA inasema exports are free of duty and taxes except for three items: raw hides and skins, raw cashew nuts, and these are and wet blue hides and skin, na wameweka chaji zao pale. Kwa hiyo naomba iliwe very clear. Tanzania hii ni zao moja tu lina export levy. Pamba haina export levy, kahawa haina export levy, chai haina export levy, nende, tumbaku haina export levy. Soma Tobacco Industry Act, Cotton Industry Act, Tea Industry Act, Coffee Industry Act. So naomba iliwe very clear, Mheshimiwa Spika. Sasa why korosho export levy? Mheshimiwa Spika, hii kodi imeanzishwa na wadau wa korosho wenyewe. Hii kodi haikuanzishwa na serikali. Wadau wa korosho walikaa wakaamua kwenye mkutano wao kwamba tunataka tuongeze thamani ya korosho humu ndani, tufanyeje? Serikali haina hela. Wakakubaliana na exporters, nyinyi exporters lipeni. Walianzia 3%, sasa hivi imefika 15%. Na ndio ule msingi wa kesi ambayo Mheshimiwa Attorney General alizungumza hapa na kulimislead bunge kabisa. Mimi namheshimu sana, nimesoma naye chuo kikuu, nilikuwa naye Human Rights Association ya chuo kikuu. Nimeshangaa sana Mheshimiwa Spika, kesi ile ilikuwa inahusu bodi ya korosho na hao wadau wa korosho. Wadau wenyewe ndio walianzisha hii, wakaja kutuomba bungeni. Mheshimiwa Spika, mwaka 2010 tulikaa, wewe ukiwa mwenyekiti wa kamati ya maliasili na utalii, na mmoja wa watu ambao tulikaa nao kwenye kikao kikiongozwa na marehemu Abdallah Kigoda ni Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora, yuko hapa. Wameomba wenyewe, jamani, tuchajeni hii kodi ili tuendeleze sekta. Sasa nyinyi serikali mnataka nini? Ndio maana watu wa pamba hawana, hawakuomba. Tumbaku hawana, hawakuomba. Chai hawana, hawakuomba. Hivi hatuoni aibu? Watu wameomba wenyewe wachajiwe ili waendeleze zao lao, halafu sisi tunasema tunazichukua zote 100%. Haiwezekani. Ni ubinadamu tu. Tusio wakatili jamani. Kwa nini tuwe wakatili kwa jambo ambao wameomba watu wenyewe? Na Mheshimiwa Spika, naomba pia nilifahamishe bunge lako tukufu.
Kwa maana ya ufafanuzi tu, Mheshimiwa Zitto.
Naam.
Kwa maana ya ufafanuzi tu. Endelea tu kusimama, wala huna haja kukaa. Waliomba wenyewe wachajiwe. Una maana ya wakulima. Mbona anayechajiwa ni exporter na sio mkulima?
Nitalielewesha tu vizuri hili. Hawa watu wa korosho wana mkutano wao kila mwaka, unaitwa mkutano mkuu wa wadau wa korosho. Kila mwaka wanakutana na serikali, wanakubaliana wafanye nini. Wakulima wakawa, kuna kipindi uzalishaji wa korosho ulikuwa mdogo sana, ilifika mpaka tani 20,000 tu. Kumbuka, na napenda ili nimweleze ndugu Mollel vizuri, ni vema awe anaelewa historia vizuri. 1975 ndio mwaka wa mwisho tumezalisha zaidi ya tani 100,000 za korosho, na tukaenda kukopa World Bank kwa ajili ya viwanda. Kwa maelezo aliyotoa sio sahihi. Kwa hawa wadau wakasema, kwa nini zao haliendelei? Wakasema nyinyi exporters lipeni kidogo tuweze kununua pembejeo ya kufanya uzalishaji uongezeke. Exporters wakakubali.
Hizi hela ziende wapi? Wakakubaliana ziende mfuko wa kuendeleza zao la korosho. Mfuko ukaundwa kwa mujibu wa sheria ya wakabidhi wa si mkuu, tofauti kabisa na maelezo ambayo Attorney General aliyatoa hapa bungeni. Na hata huo uvunjaji wa mfuko katika hali ya kawaida ilikuwa ni kinyume cha sheria. Na ule mfuko una exporters, una wakulima, una wanunuzi, ni jambo lao. Wakaiomba serikali, tuchukulieni hii kodi. Mwanzoni ilikuwa inatolewa na bodi kwa regulations. Bodi wakawazunguka wadau, wakaamua waiombe TRA. Ndio mantiki ya sheria ya mwaka 2010. TRA wakasema sisi tukikusanya mnatupa nini? Wakasema sawa, sisi tupeni 35, 65%, nyie chukueni 35%. Ndio the origin ya section 17A. Sasa mtu aliyekuja kuomba leo umeona unachukua chote, haiwezekani. Hizi ni fedha zao kuendeleza zao lao. Kwa na sisi tuwaachie waendelee, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Katani, na naomba hii Spika, serikali iliangalie. Wakati proposal ya 65-35 inatoka, uzalishaji ulikuwa mdogo, kwa fedha hazikuwa nyingi sana. Sasa hivi uzalishaji umeongezeka sana, fedha zimekuwa nyingi sana. Hoja hapa ni serikali ingerudi kwenye mkutano wa wadau kama walivyofanya kabla, wakakubaliana, jamani, hizi hela nyingi sana, basi tugeuze hii 65 ndio iende mfuko mkuu, hii 35 irudi kwa wakulima. Wala wakulima hawezi kuwa na shida na jambo hilo, hawezi kuwa na shida na jambo hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba Spika utuguide vizuri on that. Kwa hiyo nimemaliza katika hilo eneo, naunga mkono mapendekezo ya kamati ya bajeti kama jinsi ambavyo yamewasilishwa na kamati, na nitaunga mkono hapa.
Moja dogo sana. Moja dogo sana Mheshimiwa Zitto, nalinda muda wako wala usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa,
Waliunda, endelea kusimama tu. Waliunda trust fund hawa watu.
ndio
Wanapounda trust fund kwa kabidhi wa simu mkuu, hiki ni kitu private. Trust fund. Maana kisha kwa trust fund ni kitu kiko huko cha wenyewe. Iweje TRA ya serikali iwe inakusanya hela halafu inapeleka kwenye mfuko wa mtu binafsi?
swali zuri sana hilo mwenyekiti.
Yaani ni wapi kwingine ambako TRA inaweza kukusanya hela halafu ikampelekea mtu binafsi?
Swali zuri sana mheshimiwa mwenyekiti. Swali zuri sana mheshimiwa mwenyekiti. Hicho ndicho ambacho section 17A ilikijibu kufuatia hukumu ya mahakama, kwa sababu mazao yote haya bodi zimepewa powers za kuweka regulations za makusanyo. Kukawa na mgogoro kati ya bodi na trust fund. Trust fund ikaenda serikalini ikaomba, TRA wakauliza hivyo hivyo, ndio trust fund ikasema basi nyinyi mtachukua 35%. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, hili ndio zao pekee lina export levy. Kwa nini hamna kwenye pamba? Hatuuzi pamba ghafi nje. Kwa nini hamna kwenye kahawa? Hatuuzi kahawa ghafi nje. Kwa nini hamna kwenye chai? Hatuuzi chai ghafi nje. The genesis of this matter ni kwamba wameomba wadau, wakaiomba TRA iwe wakala wao, na wanamlipa TRA asilimia 35. Hii ndo hali halisi ya jambo hili. Naomba niendelee na hoja zangu za mwisho. Sasa nakuja swala la Treasury Single Account. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo la Treasury Single Account ni wazo zuri sana. Nimeshiriki kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika kwenye kamati ya bajeti na tumelijadili. Ni wazo zuri sana, lakini lina jambo la kikatiba Spika. Treasury Single Account ina jambo la kikatiba, na tukifanya makosa tukaipitisha leo, bunge hili litakuwa linakwenda kuvunja katiba. Section 136 ya katiba inaelezea namna ambavyo
Hapo nenda polepole. Hapo nenda polepole.
sawa sawa.
Na muda wako tutaulinda wala usiwe na wasiwasi. Katibu, namuongezea dakika 5. 130.
Section 136 1B, Mheshimiwa Spika, inaelezea namna ambavyo matumizi yanaidhinishwa na bunge. Na Mheshimiwa Spika, naombeni ile tumepitisha juzi ile Appropriation Act. Hii Mheshimiwa Spika, hii Appropriation Act ndiyo ambayo inakuwa referred to na section 136B ya katiba. Tumeshatimiza wajibu wetu, tumepitisha Appropriation Act. Pendekezo la serikali Linataka moja, fedha ambazo sisi hatuhusiki nazo, unvoted, ziingie mfuko mkuu wa serikali. Hazitajwi na katiba, hatuhusiki nazo, hazimo kwenye Appropriation Act.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Naomba nimalize, naomba nimalize, utatoa taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Vumilia, nitakupa nafasi, lakini tumpe nafasi ajenge hoja maana hatujamuelewa vizuri.
Naomba nimalize Mheshimiwa Spika. Naomba nimalize Mheshimiwa Spika.
Endelea Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Spika, nenda section 142.3 kuhusiana na fedha ambazo, namna ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapaswa, 143.2, kwamba fedha zote zinazotoka mfuko mkuu wa hazina kwenda kwenye mafungu ambayo bunge limepitisha Appropriation Act, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali anaidhinisha. Serikali inataka nini? Serikali inataka ichukue fedha ambazo ziko mfuko mkuu wa hazina iziingize kwenye Treasury single account, halafu ndio iende ikazigawe. Huwezi kufanya hivyo bila kuamend Public Audit Act, ili sasa impe mamlaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuapprove fedha zinazotoka mfuko mkuu wa hazina kwa ujumla wake bila Appropriation Act, alafu wakati mnazitoa kutoka Treasury single account kwenda kwenye mafungu aweze kuziapprove. Serikali pendekezo lake hili inamfanya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwa redundant. Ataona 32 trillion kwa ujumla wake kuingia mfuko mkuu ile TSA.
Sasa subiri, kuna taarifa uko napewa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kumpa taarifa mzungumzaji anayeongea. Katika mazungumzo yake anasema kwamba TRA walikuwa wanakusanya pesa ni za wakulima wa korosho wa Mtwara.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Kitu ambacho kutokana na sheria namba 15 kepu 203 ya 2010 hiyo anairifaa ipo hapa. Naomba ninukuu. An act to impose and alter certain taxes, duties, levies, fees and amended certain written laws relating to the collection and management of public revenue. Inakwenda katika section 4. Inasema 17A 1, a person who export raw cashew nut shall pay an export levy to be computed and collected by Tanzania Revenue Authority at the rate of 15% of FOB value or the amount equivalent to United States dollars 160 per metric tons. Sasa anaposema kwamba TRA walikuwa wanakusanya fedha za wakulima kama wao ni mawakala wao, sio kweli. Hii ni public revenue, ni pesa ya umma ilikuwa inakusanywa na TRA kama ulivyosema Mheshimiwa.
Mheshimiwa Zitto, taarifa hiyo.
Ya kubwa sana Spika, na naomba radhi kwa wabunge wengine wapya. Wabunge wapya wao wanapata semina sana. Mheshimiwa Spika, kwa wabunge wazoefu wanajua unapoleta Finance Act unaingiza na sheria zingine ambazo hazihusiani kabisa na fedha, na ndio kama cashew nut industry na mengine yote ambayo tunafanya hapa. Ni rafiki yangu, nitakaa naye pembeni, nitamuelewesha sababu pia amesoma maeneo ambayo sio.
Taarifa.
Naomba nimalizie
Taarifa.
TSA tayari, naomba nimalizie maji Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Naomba mwache amalizie. Malizia bwana. Muda huko Chief Whip, okay. Samahani, nilikuwa naisikia nyuma huko. Chief Whip, please.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa namfuatilia sana Mheshimiwa Zitto na hasa alipofika kwenye kifungu kinachohusu akaunti ya pamoja TSA, na alikuwa anajenga hoja hapa ambayo naielewa, lakini naomba nimpeleke Zitto kwenye amendment ambayo imeletwa na serikali. Akiangalia ile amendment tuliyoileta serikali, tumefanya mabadiliko ambayo yanakwenda sasa kukidhi mazingira halisi ambayo hayataipelekea serikali kwenye kuvunja sheria wala katiba wala kwenda kinyume na utaratibu wowote.
Mheshimiwa Zitto, hoja yako is already taken care of.
Mheshimiwa Spika, ndio maana kamati ya bajeti imeomba jambo hili lipewe muda zaidi. Hiyo amendment ambayo imeletwa na serikali yani haina hata maana, kwa sababu wanasema ni unspent funds, haina hata maana. Na ukisoma taarifa ya kamati ya bajeti, ndio tuliomba taarifa mapema, watakuonyesha kwenye Bank of Tanzania Act kuna other sections, section 35, section 36 ambayo bado zina refer unvoted revenue ambapo ilipaswa zifanyiwe amendment. Kwa Mheshimiwa Spika, huwezi kuwa na TSA leo haujafanya amendment ya Public Audit Act, hamna kwenye hii sheria. Huwezi kuwa na TSA leo hujafanya amendment ya katiba yetu kwa ajili ya kuwiden mamlaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kuwatazama, mnaweza mkaamua mkaipitisha mkaweka tarehe na mapendekezo ya tarehe 30 Septemba ni karibu mno. Toeni miezi 6, toeni mwaka mmoja, ili kipindi hiki cha katikati matayarisho hayo yaweze kufanyika, kwa sababu hili jambo ni zuri, lakini lina mambo ambayo hayajafanyiwa kazi. Public Audit Act lazima iwe amended, Bank of Tanzania Act inapaswa kuwa amended in totality kwa mujibu wa kamati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimalize ili la maji wengine wataliongea. Waheshimiwa wabunge wenzangu, sisi humu kama bunge wanayotufanyia kazi ni kamati za bunge ambazo spika ameziunda. Ndio wanaokaa mpaka masaa 8 usiku kufanya analysis. Kamati inapoleta taarifa yake ndani ya bunge, wewe ukaireject taarifa ya kamati, umelikataa bunge. Naomba hili jambo spika, kwa mara nyingine naomba wape semina wabunge. Kamati ndio bunge, linafanya kazi kwa niaba yetu. Kama kamati ya bajeti imeleta mapendekezo, imefanyia kazi, imeita watu, imeita watafiti, watu wamekaa mpaka saa 8 usiku, ikaingia humu ndani mkaidisregard, sijui itakuwa ni bunge la namna gani. Asante.